Lakini nilishawahi kuchukua huko Azam.
Maana miaka 10 bila ubingwa leo hii
Wana kiu.
hawakutani wenzako wa Yanga.
Eh?
Hawakutani wenzako wa Yanga.
Wananitania kama Mayele ananiambia atanirejesha Azam usichukue ubingwa. Wananitania.
Unajisikiaje kuchezea timu kama Yanga ambayo ina mashabiki na presha kubwa sana?
Kwanza najisikia faraja kubwa. Kwanza najisikia faraja kubwa na pia ni sehemu ambayo kuonesha kipaji cha ukaonekana. Ukafanya kitu watu wote wakaona kama umefanya kitu.
Ulimaliza mkataba na Azam FC ukarejea kwenu Zanzibar ukakaa takriban miezi 6. Baadaye Yanga wakakufuata, wakamwambia bwana tunataka huduma yako. Ilikuwaje, ulipokeaje ni?
Kwanza ni kweli nilimaliza mkataba na Azam, hatukukubaliana, nikaamua kurudi Zanzibar. Nikakaa miezi 6 bila kucheza. Baadaye kocha akanitafuta wa Yanga akaniambia nataka urudi uje kucheza, nikamwambia sawa. Akawa ananitaka kabla ile kumaliza tu ligi niliporudi Zanzibar, akanitaka, nikamwambia kwanza niache kichwa changu hakipo sawa. Ikija dirisha dogo kama bado mtakuwa mnanihitaji nitakuja.
Kitu gani ambacho kiwaga kinakusumbua ukasema kama niache kama kichwa changu kiko sawa?
Kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kwamba nimetoka Azam alafu sielewi nimetoka vipi. Kwa hiyo nikasema kwanza wacha niondoke kwa sababu nikaona bora nikapumzike.
Azam kilikuondoa nini? Ni maslahi au ni nini kilichoshindwa kufikia mpaka ukaondoka? Kwa sababu ulikuwa on form, watu wengi wanaamini ulikuwa on form, ulikuwa unastahili pengine kuondoka Yanga.
Mimi na hatukukubaliana kimaslahi, ndio maana nikaamua nikarudi zangu Zanzibar, ambao watu wengi hawajui, wanajua kama nimeachwa, lakini sio kweli. Ni maslahi tu ya kibinadamu. Nikaamua bora nikapumzike.
Nani ukiambiwa ukijitoa wewe, nani unampa mchezaji bora wa msimu ndani ya klabu yenu ambaye anakuvutia?
Wachezaji wote
Mmoja ukiambiwa uchague.
mmoja ngumu hiyo, maana kila mmoja kwa nafasi yake anaonesha uwezo. Hata wewe nikwambia uchague, utamchagua nani?
Mimi nitamchagua.
Nani?
Yeyote sasa wewe unaanza kujibu mimi nitachagua.
Mimi nawapa wote, nawapa timu nzima. Sema ukweli, wote wanacheza vizuri.
Mnaenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Ni timu ambayo inawania kutoshuka daraja nchini kwao. Nyinyi mnaenda kama mabingwa. Na leo mmechukua ubingwa. Unadhani game itakuwa ngumu kiwango gani?
Mechi ngumu kwa sababu ukishaita mtoano hakuna timu ndogo wala timu kubwa. Mechi ngumu hiyo. Bado hatujamaliza. Tunaenda kupambania mechi iliyobaki ili tupate nafasi tuende finali, lakini mechi ngumu, sio rahisi.
Shukrani sana.
Asante sana. Akarudi kuja kucheza, nikamwambia sawa. Akawa ananitaka kabla ile kumaliza tu ligi niliporudi Zanzibar, akanitaka, nikamwambia kwanza niache kichwa changu hakipo sawa. Ikija dirisha dogo kama bado mtakuwa mnani